Tumetoka kumzika yule sasa hivi tu nyie.
Nipo kilingeni nahangaika, sina mwana wa kutuma uganga. Nipo kilingeni nahangaika, sina mwana wa kutuma uganga, sina mwana wa kutuma uganga. Karibuni. Vueni viatu kisha mwingie. Sina mwana wa kutuma uganga, sina mwana wa kutuma uganga. Nipo kilingeni nahangaika, sina mwana wa kutuma. Karibuni.
Asante.
Sijui niwasaidie nini?
Mganga, tumekuja, mimi na shida,
Shida gani?
naumwa. Juzi nilikuwa nyumbani kwangu pale nimekaa nje, ghafla tu niliingiwa na kitu ambacho sikifahamu kwa kweli.
Binti unaitwa nani?
Naitwa Suzana.
Kwa bahati mbaya leo sipo kikazi. Kama itawezekana kesho asubuhi mapema uje kuangalia matatizo yako.
Basi sawa.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Haya.
Kazini kwangu kuna kazi.
Punch Records.
Ulambo Boy Vampire. Stone Fire. Almas.
Hivi wewe kijana, mimi na wewe tunalingana?
Baba na baba nini? Mbona sikuelewi?
Unapishana na mwenyekiti wako wa kijiji, hata kunisalimia hamna.
Sikia nikwambie baba na baba, mimi sina cha mwenyekiti wala sina cha mwenye kigoda. Na siogopi yoyote ile katika kijiji hii. Sasa wewe taarifa zako ushazipata. Si umetoka kupewa hela huko? Umetoka kupewa hela na uwezo. Sasa wewe na huyo uwezo wako, shughuli mnayo.
Umejuaje kama si uchawi ni nini? Umejuaje? Mimi na uwezo tulikuwa hawa wawili. Sasa unasema nimepewa hela, uliona? Kama sio uchawi nini? Mtoto mdogo unakuwa mchawi. Alafu sikiliza, nimeshapata taarifa zako. Wewe ndio unasumbua vijana wangu kwenye hiki kijiji, wanashindwa kulala usiku kwa ajili kuwawangia tu.
Nishakwambia shughuli mnayo wewe na uwezo wako.
Utanifanya nini? Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kijiji, utanifanya nini? Nyie dawa yenu ni Chiza. Dr. Chiza atawanyoosha.
Wape taarifa. Shughuli ndio hiyo.
Nini bwana, utanifanya nini? Hapa mlingoti chuma, bendera chuma, hapa jiwe juu ya jiwe. Mtoto mdogo unaendekeza uchawi, tunashindwa kutafuta hela, unaendekeza uchawi.
Niacheni, nilisota so sitaki tena mie kuteseka.
Wa uwezo mwanangu.
Bwana Paulo.
Ah, upo ndugu yangu.
Sawa, jani vipi?
Sasa mambo vipi?
Hatupo tukae ndugu yangu.
Ah, sasa nikae kabisa mwanangu.
Wewe katia baraka ndugu yangu.
Ah, basi ngoja nikae ndugu yangu, maana siku nyingi sana rafiki yangu.
Kitambo sana.
Asa niambie.
Kimya tu, habari za kutokako.
Safi kabisa. Ah, fresh kabisa.
Ndio.
Asa kuna mpya gani hapa?
Hakuna mpya ndugu yangu.
Asa sasa hivi upatikani kabisa yani.
In short sasa hivi niko busy sana kwa sababu napatapata mizigo sana mjini.
Eh.
Kama unavyojua dukani kwangu pale bidhaa zikai mara nyingi nakuwa nafuata.
Mara nyingi unakimbia kimbia mjini huko.
Si unajua tena.
Ndio maana tumekuwa mara nyingi nikikutafuta kwa yani sikupati kabisa. Kumbe uko busy mwanangu.
Niko busy kwa kweli.
Mimi mwenyewe niko busy sasa hivi mashamba sana.
Kwa unajua nini?
Mm.
Bwana Paulo, bora umekuja.
Eh.
Kuna issue moja mimi nataka mtafutie watu wa kuvuna mpunga.
Sasa hivi
Kwa sababu hapo nimelima kilimo kikubwa sana. Kwa hiyo nisipopata watu wa kuna nini wa kusaidia saidia mpunga unaweza kaleta shida. Kwa hiyo ningepata kama wasaidizi hata kama 7 au 8.
unasumbua. Ndio.
Ili mpunga wote ulioiva uvunwe.
Unataka uvune kwa mara moja.
So mara moja eneo ni kubwa kwa sababu wakiwa watu wachache kama unavyojua wezi wengi humu kijijini.
Mm. Ina maana hapa kijijini hapo huwezi kupata watu karibu karibu hapa.
Hapa wengi wazinguaji tu hata sielewi tu. Kuna ukiwaambia hivi dakika ngapi hawaeleweki yani.
Wawe changamoto moja sasa hivi bana, watu wanakuwa wanasumbua.
Lakini nitajaribu kule kule naishi napoishi mimi nijaribu nikutafutie.
Wewe waambie tu mimi natoa hela nzuri. Mimi nataka tu kazi ifanyike.
Unatoa hela nzuri. Mimi nitajitahidi basi, nafikiri nikienda nikiwacheki nitakupigia simu. Kama watu wangapi unataka?
7, 9 hadi 10 kama shida.
Unajua kuna madogo fulani pale. Nitaenda nikazungumze nao. Nafikiri watapatikana kama watu 8 hivi.
Ukifanya hivyo mwanangu, mimi naweza nikakupata 10,000.
Cha msingi mwanangu wewe ndio usafiri. Wewe madogo hawana noma pale mwanangu.
Usafiri shida ndugu yangu. Yaani mimi watu shida ni wafanyakazi.
Mimi nakubali wana uwezo, wewe sina kelele na wewe mwanangu.
Au sio? Kama ndio hivyo mimi hamna shida, ina mbambamba.
Wewe andaa tu usafiri mwanangu, mimi najua pale ni uhakika.
Au sio?
Dada.
Karibu tu.
Asante dada yangu.
Karibu.
Asante sana dada. Upo dada yangu?
Nipo, naona umeadimika.
Ai, see dada, siku nyingi hapa niko busy na mimi mambo yangu huko. Hapa nimesema ngoja shamba dada. Nimesema ngoja nimcheke bwana Uwezo nipite kwa nije nimsalimie hapa.
Na nafuu ulivyokuja.
Ndio.
Nataka nikwambie tabia ya Uwezo.
Huyu jamaa Uwezo.
Yaani siku hizi ana tabia mbaya.
Dada namna gani?
Uwezo.
Ipi dada?
Uwezo sasa hivi yani hiki kijiji kizima. Wasichana wa hapa wote anatoka nao. Mpaka na huyu Wanje. Uwezo. Hivi umekuwa na tabia gani wewe mdogo wangu? Nikukanye mara ngapi ili nielewe?
Sasa dada, kwa umekuja kunitia aibu mbele ya mshikaji wangu.
Lazima nikwambie na yeye kusikia kwa sababu akushauri. Umeshakuwa nilikwambia mara ngapi Uwezo unielewe?
Lakini dada una ushahidi na mambo haya?
Ushahidi upo kwa sababu Zuchu alikuja kuniambia. Sasa hivi mahusiano wewe na Zuchu yamekufa sababu ya wewe Wanje.
Kiukweli mahusiano na Zuchu sasa hivi yamekufa. Huo ni ukweli.
Sababu gani? Sababu ya wewe Wanje.
So Wanje, naomba unisikilize dada yangu. Najua unapata uchungu sana endapo mimi nikiwa na maadili mabaya katika kijiji hiki.
Uwezo. Sikukulea hivyo mdogo wangu.
Bwana Uwezo, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuwa makini sana na wanawake wa kijiji hiki. Wanawake wamebadilika, wanawake wameharibika sasa hivi. Kuwa makini sana. Ni maana nilikuwa sijui yote haya. Ndio dada ananieleza hapa, anatueleza na wewe. Nilikuwa sijui.
Bwana Paulo.
Ndio bwana Uwezo.
Fadhali yako wewe ulipata mke mwema ambaye ana uwezo wa kuvumilia. Unatoka hapa unaenda shamba. Lakini mimi Zuchu hapa ilikuwa sio hivyo. Zuchu alikuwa anakuja hapa hata kama tukienda shamba, anaenda kuelekeza tu watu kufanya kazi. Angeenda dukani kuuza tu. Lakini yote akaona hayana maana. Akaenda kuchukua lijitu zima, baba zima litoboa tobo.
Aisee, pole sana bwana Uwezo.
Mimi nadhani hayo ndio aliyotokea dadangu. Nisamee kwa yote.
Pole mdogo wangu.
Ndio hivyo, lakini nikuombe kitu kimoja bwana Paulo.
Ndio bwana Uwezo.
Unaweza ukaenda ukanisindikiza kule dukani kwa sababu kuna mzigo ambao utakao ushusha. Nitakupa hata shilingi ngapi.
Soma mwambie mwalia mwanamke ufagio, kiacha kufagia watafagia wenzie. Soma mwambie mwalia mwanamke piga deki, akiacha piga deki wataipiga wenzie.
Mwanamke kuimba.
Oh, Wanje. Karibu tupo shoga yangu.
Asante.
Karibu.
Asante mama.
Safi za nyumbani huko.
Safi kwema.
Mama mzima.
Leo unaye furaha leo.
Hamna bwana, niko peke yangu hapa na wala najiimbia imbia.
Bwana kwanza pole.
Asante sana. Hayo ndio alonitokea shoga yangu.
Maana naambiwa huko shoga yako huko hoi. Nikasema Mungu wangu, Dar es Salaam tena imekuwaje? Yaani mimi nikajua hapa tayari ushafika.
Kwani viliendeka sasa?
Ehe.
Kilichonitokea shoga yangu hukuwepo. Tena nakumbuka siku hiyo mara mwisho nilikuwa naongea nawe kwenye simu.
Mm.
Ghafla tu, yani sikujielewa, niko chini nikapandwa sijui na mashetani, sijui degedege, sijui hata sikuelewa kwa kweli. Nakuja kushtuka hivi niko hospitali. Nina Kachako pamoja na Angel.
Mm. Makubwa. Kwa hiyo sasa ikawaje?
Yaani hospitali haikuwezekana. Wakaniambia ugonjwa waoni, ikabidi nirudi nyumbani. Hivyo rudi kwa wema wake Kachako.
Mm.
Akaniambia hapana, kuna mganga mimi namtambua anaitwa mganga Kiza. Twende. Basi tulikuwa tumeondoka paka kwa huyo mganga. Kufika kwa mganga akaniambia hapana, leo sifanyi kazi. Fanya uje kesho.
Mm.
Tukawa tumeondoka. Tumerudi. Sasa cha ajabu, maana Kachako tuliachana naye njiani.
Mm.
Cha ajabu, nafika hapa nyumbani namkuta yule mganga uwanjani.
Mganga Kiza hapa nyumbani.
Ndio.
Anapajua?
Hapana, sasa yani nahisi itakuwa mambo ya wataalamu tena, si unajua?
Haya, kilimleta nini?
Kaja ananiambia kwamba wewe unahangaika lakini anayekusumbua ni huyo rafiki yako. Na ndo maana ulipokuja kule nikakwambia rudi nyumbani. Utakuja kesho kwa sababu mbaya wako ulikuwa naye.
Ina maana kukuchukua, kukupeleka hospitali, kukupeleka kwa mganga, unafiki shogangu.
Nilichoka. Ulikuwa ni unafiki tu. Ila yote mfanyaji ni yeye.
Haya mapya mamangu.
Hata sababu nashindwa kuelewa. Sijui ndio sababu ya kwenda kutafuta kazi huko ndani, hata sielewi shoga yangu.
Kama uliongea shogangu ndio aliyokukuta. Lakini yule binti mbona afanani nayo mambo jamani?
Yaani sikuamini hata kwenye ndoto kama Kachako anaweza akafanya hivyo.
Pole shogangu, ila cha msingi ni kwamba sasa hivi unaendelea vizuri.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Na yule mganga, namshukuru sana yule mganga Kiza. Kanisaidia. Naendelea vizuri.
Hicho ndo cha kushukuru, ila kuwa makini sana. Yaani kama umeshajua kwamba Kachako yuko hivyo, mama, punguza ushoga. Kitakachofuata mama tunakulia ubwabwa.
Yaani nimejifunza kupitia hilo. Yaani nimejifunza na nimemuogopa.
Kijijini hapa sijui muamini nani.
Hamna. Hamna kwa jinsi nilivyokuwa namwamini Kachako. Hamna wa kumwamini shoga yangu.
Kijiji kibaya hiki.
Hey. Hey, acha tu.
Haya, mimi nilipita hapa mara moja nije nikuone. Nadhani nitarudi jioni, tutapiga story jioni.
Ndio.
Sasa hizi ngoja niwahi.
Bwana mimi nashukuru sana kuja kuniona.
Sasa uendelee kufurahi ushapona. Sio kaita tena nyonde nyonde.
Na wewe na shoga yangu hamna bwana.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Haya, yaani nashukuru sana kipenzi changu.
Usijali bwana.
Haya.
Haya, nikute na kisamvu. Sio unakula na ukoko nini?
Sikutoi.
Unitoe hiyo kwio, ndio nataka unifukuze narudi kula.
Haya poa.
Haya.
Jamani hatari.
Ah, Bwana Kiza.
Ndio mheshimiwa.
Kwema.
Habari za majukumu?
Safi. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwako.
Sawa sawa.
Okay.
Na nimeona nikufuate nyumbani sababu kuna matatizo ambayo yanakuja kutokea mbele.
Basi ngoja tuende pale kwenye mti tukaongee.
Sawa sawa.
Sasa bwana, make mke wangu hayupo, kwa hiyo nyumba imefunga, tunaweza tukaongelea tu hapa, make umekutana naye ametoka kidogo.
Ndio. Haina shida.
Unajua Bwana Chiza, kilichokuwa kinanileta kwako ni kitu kimoja.
Ndio.
Unajua nimevumilia sana. Sasa naona maji yamefika shingoni. Mimi kama mwenyekiti, ili swala siwezi nikalikalia kimya. Unajua wewe ni dokta ambao tunakutegemea kwa muda mrefu kwenye hiki kijiji chetu. Hiyo miaka ya nyuma unakumbuka kama miaka 20 hivi imepita, kuna kijana aliyekuwa anaitwa Jimmy.
Namkumbuka.
Sasa alikuwa ni mtu mpole sana, mtaratibu, lakini alikuja kubadilika baada ya kwenda ng'ambo kutafuta mali. Alipoenda kutafuta mali kule, wakawa wamempa uchawi, ndio akaja nao hapa. Hali ya mazingira ikabadilika, watoto wadogo wakawa wanapotea, watu wazima wananyonywa damu, mimba za watu zinaporomoka pasipokuwa na sababu. Ndio ukawa umetusaidia, ukawa umemfunga Jimmy. Miaka 20 sasa imepita. Lakini sasa lile tatizo limeibuka tena kwa mara nyingine, kama la kipindi kile, watoto kupotea, watoto kunyonywa damu, watu wazima wanakufa ovyo, viungo wanakutwa vimekatwa. Sasa kama mwenyekiti nikawa nimekuja ili tujue tunafanya fanyaje hapo. Ni kitu gani kinachosababisha lile tukio lijirudie tena wakati tayari Jimmy ushamfunga?
Kweli niliwasaidia sana na matatizo yote yalikwisha, ila taarifa mbaya ni kwamba Jimmy amerudi.
Amerudi?
Kule nilipomfunga kuna vijana wamemkomboa. Na ndio maana unaona matatizo yameanza upya. Kuna mwanamama mmoja kipindi matatizo yanatokea tokea kipindi kile kabla sijamkamata Jimmy na kumfunga, alikuwa ni mjamzito. Alipokuwa ni mjamzito pia alikuwa anajihusisha na mambo ya kishirikina, nikimaanisha ni mchawi. Lakini mama yule alihasi kwenye kikundi cha wachawi, na mama yule alikuwa na nguvu za nyoka. Kipindi amekimbia porini huku akiwa mjamzito, alipatwa na uchungu. Alipatwa na uchungu, aliweza kujifungua. Lakini kwa bahati mbaya alipojifungua alifariki dunia. Pia akabaki mtoto, na huyo mtoto ana nguvu za nyoka na ndiyo mkombozi wa kijiji hichi. Kwa sasa hivi mimi sina uwezo wa kupambana na Jimmy. Simaanishi kama nimeshindwa, lakini naendelea kupambana naye. Yupo binti kijijini hapa hapa ambaye ana uwezo wa kupambana na Jimmy. Huyo binti ana uwezo wa nguvu za nyoka.
Dokta, huyo binti naweza nikampata?
Hata mimi kwenye rada zangu bado sijampata, lakini bado naendelea kumtafuta. Nikimpata nitakujulisha. Ila huyu ndiyo tegemeo la mwisho katika kijiji hichi.
Dokta, nimekwisha. Kumbuka kabisa mimi ndio nilikuwa kipaumbele enzi hizo kung'ang'ania Jimmy aweze kufungwa. Sasa ametoroka, si ataanza na mimi jamani.
Mwenyekiti, punguza pressure. Haupo kwenye shida peke yako. Wa kwanza ana hasira na mimi niliyomfunga, lakini tumuombe Mungu niweze kumjua kwa haraka huyu binti ili aweze kumdhibiti. Lakini vile vile dada zangu zanionyesha Jimmy anamtafuta huyo binti ili aweze kumuoa, ili waweze kuunganisha nguvu. Napambana nimjue yule binti ili sisi tuwe wa kwanza kumpata ili aweze kumzuia Jimmy.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia kwamba na yule kijana ambaye amenyonywa damu, tuliokuta amenyonywa damu kule msituni, Jimmy ndio amesababisha? Aya. Sasa siwezi kufia huku. Mimi bora niende kwetu Kigoma.
Basi
Mlera.
Ujumbe ndio huo.
Jennifer.
Niambie Veronica.
Safi mambo.
Safi, shikamoo.
Mambo jambo.
Jambo.
Mbona ulikuwa unaonekana ulikuwa umesafiri?
Mimi mbona nipo?
Sasa maana ushakuzoea wewe Jennifer mchauko.
Amna bwana. Afu shoga yangu nikwambie kitu. Hivi unamjua huyu Wanje?
Namfahamu ndio.
Huyu Wanje huyu ni kiumbe kimoja kinachotisha. Unajua maana kiumbe kinachotisha?
Kiumbe?
Wewe acha. Yesu bisema. Sisi juzi tukamzika huko polini, kuna polini huko tumemzika. Tunarudi hivi tunakutana naye center, amebeba ndoo anatoka kisimani.
Wewe msubiri kwanza. Mmemzika?
Ndio tumemzika huko, ni hujui kama Zuchu anampenda Uwezo. Zuchu anampenda Uwezo.
Kwanza kuniambia kwamba Wanje sio kiumbe, sio binadamu. Jennifer. Nyinyi mlipataje uwezo mpaka kumzika mtoto wa watu mzima mzima?
Sasa si Zuchu. Zuchu si alitushawishi. Akasema hivi, bwana mimi nampenda Uwezo. Yule hataki kumwachia Uwezo kwa sababu kaninyang'anya bwana wangu. Tukasema hivi, yule lakini hata kama kauchukua, lakini sio nini? Sio kwamba ndio ufanye mzike mwenzio. Akasemaje? Mimi nilijivua. Mimi sikuwemo kabisa. Wao ndo walianzisha. Akasema tumshike. Tukamsubiri ametoka mgawani. Wakampiga wao, sio mimi. Aka mimi sikumpiga. Wakampiga akadondoka. Tukamchukua, tukaenda tukamzika kule. Wala mimi sikuchimba shimo wala sikufikia.
Wewe umeshakanyaga. Wewe uniambia kwamba mmemfikia, wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Sasa unabadilisha mada.
Ah, sasa kumfikia mimi silimfikia tu.
Sikia nikwambie. Wewe hapo kijijini unajulikana ni mbea. Siwezi habari hizi za umbea.
Kwa mimi mbea. Yaani mimi nakwambia kwa usalama wetu hapa kijijini.
Unajulikana hapa mtaani.